Sherehe ya kuuaga makamishna wastaafu wawili wa jeshi la polisi Robert Boazi na Balozi Valentino Mlowola. Kwa niaba ya makamishna hao waliostaafu kwa heshima na kwa mujibu wa sheria, kamishna mstaafu Robert Boazi anawasili viwanja vya chuo cha taaluma polisi Kurasini. Baada ya gwaridi la heshima kupita kwa mwendo wa pole na haraka, ishara ya kwaheri, kamishna mstaafu Boazi anasema kazi ya polisi ni ngumu, inahitaji uzalendo.
Lakini nashukuru kwamba tumefanya kazi na wenzangu kwa moyo mmoja, kwa juhudi zote kuliweka taifa katika hali ya usalama na utulivu. Na ninajivuna kwamba hadi naondoka jeshini nchi yetu iko salama, na mimi ndio mchango wangu katika taifa hili. Lakini vile vile kwa wale wanaobaki, naomba tu waendelee kuwahudumia wananchi kwa upendo, kwa sababu wananchi ndio sosi ya kila kitu.
Kamishna mstaafu Boazi anasema uwekezaji unahitajika kwenye jeshi hilo.
Mawanda ya uhalifu pia yamebadilika. Saizi ya uhalifu kwa kwenye cyberspace. Sasa je, jeshi la polisi bila kuwa na equipment za kutosha, bila kuwa na ujuzi wa kutosha kukabiliana na hali hiyo, basi tutakuwa nyuma ya uhalifu. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kuwekeza kwenye teknolojia.
Simon Sirro ni mkuu wa jeshi la polisi nchini.
Jambo kubwa ni kwamba swala la ushirikiano ni swala la msingi. Mhalifu hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba. Mhalifu anaweza leo akaiba nje, lakini kesho akaja akakuibia baba yake, akakuibia mama yake. Kwa hiyo jambo la kubwa na la msingi hapa, waandishi wa habari, ni kwamba jeshi la polisi linaomba ushirikiano.
Kisha akagusia mwili wa Hamza Mohamed.
Tunawakabidhi ndugu zake kwa sababu tayari sisi tumeshaufanyia kazi. Kama ndugu zake hawajaja kuuchukua, waje wauchukue tu. Lakini siku zikifika muda hawajaja kuchukua, halmashauri itakwenda kuzika.